Wa 27 anasema wakafikilia Elimu palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Kwa nini inaaminika ni hapa? Kwa sababu walipovuka tu walianza kunung'unika juu ya kiu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 27. They crossed immediately as they landed on the other side. Wamekuja wakafikiria mahali panapoitwa Elimu penye vijito 12.
Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, tukaona vitu vingi njiani. Bahari walipovuka, tukaona visima 12 povuka, na tukapita chini ya Suez Canal, na hatimaye tulipofika hapa saa 4 tukaanza safari ya kupanda mlima Sinai, ambapo ilikuwa ni sehemu muhimu ya kihistoria katika maisha ya kanisa na katika dunia kwa ujumla, kwa sababu pia dini nyingi zimesimama na zile amri 10 alizopokea Musa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu muhimu sana.
We started from Cairo Airport. We send them after that to the museum, Egyptian Museum. After that, we send them to the Holy Family Church. Then we visit the pyramids. Then we started to travel the long journey to Sinai Mountain, as what you see, the place what we are now, St. Catherine City, the place what Moses received the Ten Commandments. And thanks God, we sent the group last night to start to climb Sinai Mountain. And thanks God, today morning everybody come and everybody happy. I know this is maybe new experience for a lot of visitors coming to Egypt, but actually it's one of from the most important experience what I see. It's give you different feeling and different chancing when you try to climb Sinai Mountain actually.